Nyinyi mnafahamu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyomwambia Ali bin Abi Talib alipomtuma kule Khaybar kwamba unfudh ala rislik hatta tanzila bisahatihim. Ali, tembea taratibu, nenda taratibu mpaka ufike Khaybar. Khaybar kipindi kile ni mji wa Mayahudi. Hatta tanzila bisahatihim, mpaka ushuke kwenye kile kiwanja chao, na usianze nao mapigano ewe Ali. Walinganie kuna kwa Uislamu, walinganie kwamba wanikubali mimi ni Rasulullah. Na apa kwa Allah ewe Ali, au na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am, min humrin na'am. Na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, kama Allah atamuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, ukawa ni sababu ya hidaya yake. Kwa mlingania ndugu yangu, kumbe kuswali unaweza, endelea, acha uasi. Umeumbwa kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah. Allah amekupa tawfik. Wewe umeingia msikitini katika mwezi wa Ramadhani, nyuma yako kuna maelfu wamekaa. Allah ndiye amekuhidi, Allah ndiye amekuongoza. Basi hebu jipendekeze kwa Mola wako aliyekuingiza wewe msikitini akawaacha mfano wako wamekaa. Hii ni taufiki yake, amekutakia kheri wewe. Ukamnasihi, ukamkumbusha, ukamsomea aya, ukamsomea hadithi, akatanabahi Muislamu, akaendelea na ile hali, hakuacha tena swala, akaongoka kupitia maneno yako haya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili la wewe kuongoza mmoja ikawa wewe ni sababu ya hidaya yake, kwako wewe ni bora kuliko ngamia wekundu walionona. Zama za zamani unapotaka kupiga mfano wa kitu ghali chenye thamani unasema ngamia mwekundu aliyenona. Hakukuwa na madege wala magari kipindi hicho kwamba tukayapigia mfano bora kuliko gari fulani, bora kuliko hama, bora kuliko. Walikuwa wakipiga mfano na ngamia mwekundu. Min anfas amwali al-arab, ngamia mwekundu ni katika mali zenye thamani mbele ya Waarabu kuliko chochote. Anayemiliki ngamia mwekundu tajiri. Ndio maana ile siku ambayo wamejua kufaru Quraish kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka, na wao walikuwa wameshaweka mikakati yao ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayupo Rasuli alaihi wasallam, wamekwenda nyumbani kwake, hayupo. Wakatangaza, yeyote ambaye atatuletea Muhammad au atatuletea kichwa cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kujulisha alipo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutampa ngamia wekundu 100, tutamtajirisha, tutamtoa kwenye ufukara. Ndio maana